Jumapili tulivu kabisa tarehe 10 mwezi wa 10 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Twiga Stars Tanzanite moto, Rais Samia azipongeza. Habari nyingine nasema Taifa Stars ni ushindi ni leo ikirudiana na timu ya Benini. Na habari nyingine nasema Failuna atamba riadha taifa. Rehana ampaisha Flaviana Matata. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gomez awaza makundi ya Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni akipambana wiki hii na timu ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Stars kupindua meza leo Benin. Twiga Stars yatwaa kombe la COSAFA. Tanzanite yaibutua Eritrea sasa yasubiria nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi asuka upya safu ya ushambuliaji. Newcastle ya mwania Elkadi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Nipashe Jumapili. Na gazeti jingine ni gazeti Mzalendo Jumapili likipambwa na habari kubwa inayosema Twiga Stars safi COSAFA. Rais Samia aipongeza kwa ushindi huo. Tanzanite nayo yaipiga 2-0 Eritrea. Bao pekee la Twiga Stars lililofungwa na Ezekia Kasonga katika dakika ya 64 ya mchezo huo wa michuano ya shirikisho la vyama vya soka kusini mwa Afrika COSAFA uliofanyika iliweza kupa ushindi wa kombe hilo la COSAFA 2021 kwa upande wa wanawake. Habari nyingine nasema vipigo Zambia, Zimbabwe, Botswana na Sudani Kusini zote zilichezea kichapo dhidi ya Tanzania. Na habari nyingine nasema Yanga kutesti mitambo leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Lionel Messi, Jorginho, Lewandowski kazi ipo. Wachezaji Jorginho wa Chelsea, Lionel Messi na PSG na Robert Lewandowski hivi sasa ni wapo katika vita kali ya kusaka tuzo ya mchezaji bora maarufu kama Ballon d'Or. Habari kamili katika ukurasa wa 12 ndani ya gazeti hili la Mzalendo Jumapili Oktoba 10, 2021. Alikiba abuni staili mpya, asema nimekuwa nikifurahi kutumia lugha za mataifa mengine katika tunzo zangu, jambo ambalo limenisaidia kuongeza mashabiki wanaofuatilia muziki wangu. Huyo ni star Bongo Flava Alikiba akisema maneno hayo. Habari nyingine nasema Stars hatima yake Benin leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema Tanzania yang'ara soka la wanawake, Twiga Stars yatwaa kombe COSAFA, Tanzanite nayo yaipiga Eritrea michuano kufuzu kombe la dunia. Habari nyingine nasema Rais Samia ana jambo lake na sekta ya michezo. Cristiano Ronaldo arudi na makali yake Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Sako Mayele mwendo wa pesa tu, Banda Makambo nao ndani. Taifa Stars fanyeni kweli, leo ikirudiana na wenyeji wao Benin. Tumebeba tena hiyo. Ni Twiga Stars wakichukua kombe la COSAFA mbele ya Malawi kwa kushinda goli 1-0. Habari nyingine nasema Gomez asema Yanga subirini muone, ashangazwa na hofu ya mashabiki Simba. Ni ligi ya mabingwa Jwaneng Galaxy versus Simba Sports Club tarehe 17 mwezi wa 10 2021 huko Botswana.
Gomes anauliza Yanga ni baada ya yeye kupoteza mchezo katika michezo ule wa ngao ya jamii. Sasa anashangaa kwamba anasema Yanga nashangazwa na hofu ya mashabiki. UEFA Nations League ni leo Jumapili, Hispania versus Ufaransa saa 3:45 usiku. Ni bonge la mechi, sio la kukosa. Habari nyingine nasema Juma Shaban alainishiwa kazi Jangwani, amtaja Moloko Mwamnyeto. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti Jumapili. Gazeti la Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mayele aichambua Simba, awataja Onyango, Wawa awapa onyo. Kibu Denis apewa jukumu zito Simba. Jukumu gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kuelekea Botswana, Simba Sports Club ya muacha kocha Dar, sababu yatajwa, Hitimana aanza kazi rasmi. TwigaStars mabingwa COSAFA wakishinda goli 1-0 wakiwachapa Malawi goli 1-0. Nabi atenga siku 9 za mauaji. Na habari nyingine nasema live kutoka Benin, Msuva asema Watanzania tuombeeni, Benin waingia mchecheto. Mechi kali UEFA Nations League leo ni Italia versus Ubelgiji, muda ni saa 10:30, ni saa 10 kamili jioni, na nyingine ni Ufaransa na Hispania, muda ni saa 3:45 usiku. Hizo ndio mechi kali ambazo kwa live leo huko Ulaya. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 10 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.